Hiyo lugha nzuri hiyo, kwa sababu mtu anayejifungua huwa anapumua kwa namna yake. Unaishiwa maneno, unaishiwa pumzi, kwa sababu huna muda. Si kama unaweza kuona kuna vitu unaweza ukavitamani ila usiwe, kwa sababu ya uvivu wako. Mungu hawezi kukukabidhi majukumu makubwa jitu vivu. Unayetaka mpaka iwepo kampani ya wengine, mpaka muwe wengi, mpaka na fulani awepo. Kwenye kuzaliwa tu penyewe hamkuzaliwa wawili, hata kama mlikuwa wawili, ila kila mmoja alikuwa anapambana kivyake. Ukizubaa unakunywa maji unakuwa mwanguli, inabidi upambane uchomoke kwenye shida, na unatoka tena nako huku ni shida, unalia. Lazima uwe na bidii binafsi kwa sababu ya faida yako wewe na nyumba yako. Inasemaje Biblia yako? Malaika wa Bwana.
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ee shujaa.
Sasa wewe ni shujaa, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Kuja tu kukesha hapa kanisani ni kwa manati. Ulekenya mazitu. Si niliwaambia mwanze kufunga, mnakuza magoti tu kama yana kazi. Katika kwa guli la barogi. Unajua ukianza kufunga mziki huo unaanziaga kwenye magoti. Wavivu wa kufunga hawajui. Ukianza kufunga magoti huwa yanapata tabu. Ewe nani? Shujaa. Waamuzi sura ya 6 hiyo. Judges, wale wanaona Biblia ya Kiingereza, Judges chapter 6. The angel of the Lord appeared to Gideon. Ewe shujaa, shujaa hahitaji kampani ya wengine. Shujaa anaweza kuwa kwenye maombi peke yake usiku kanisani. Nyie mnalisha kunguni tu nyumbani. Mungu naomba unitumie kondoo la haraka. Mungu naomba unitumie. Huku uko karibu na kitanda, yani umeshuka kwenye kitanda, Mungu naomba unitumie. Huku unawaza kukoroma. Ifike mahali unakesha hapa, hakuna kulala. Ukiona humu pengine upaelewe, unatoka kule nje kwa sababu kuna upepo. Unatembea tembea kule nje. Sasa hivi wewe unaogopa hata kurogwa. Kuna watu wanaogopa sasa hivi kurogwa. Ikija homa kidogo tu unaanza kutetemeka kufa, mwoga wa kufa. Haunaogopa kwenda mbinguni. Kuna watu wanaogopa kwenda mbinguni. Hata Yesu akija sasa hivi mtu anaweza akabisha kwanza, bado kuna mtu namdai. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma tena. Bwana yuko pamoja na wewe shujaa. Kumbuka leo ni kusanyiko la ajabu sana, inaitwa kuvuka tena. Kuna mahali lazima uvuke. Kuna viwango kadiri unavyokuwa kiroho uanze kuvuka. Kuna maisha ya utoto kiroho. Kadiri unavyoendelea kuwa na majukumu na vita, lazima uanze kuvuka viwango fulani. Ukiyapiga machawi yanaenda kukaa kikao. Ukiyapiga mapepo yanaenda kushtaki. Unapoomba kwenye mtaa, wale wachawi wanaenda kukujadili kwenye vikao, na wanaweka mitego kwamba huyu tutamnasaje, huyu tutamwangushaje, udhaifu wake ni nini, nguvu zake huyu zinatokana na nini? Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi wewe huoni baraka zinazokuja, huoni baraka zinazokuja.
Lakini kwenye ulimwengu wa roho wanajua ni nini kinakuja mbele yako. Sasa kadri unavyokuwa dhaifu katika Mungu, ni rahisi sana kutokupokea baraka zako. Ninatangaza kuvuka tena kwa jina la Yesu. Kuna viwango lazima uvuke. Kuna viwango lazima uvuke. Kama ulikuwa huwezi kufunga masaa 24, ulikuwa inafika jioni tu umedebwela, yani umeisha. Wapo watu wa namna hiyo. Yaani hata kufuata maji tu anaagiza, nenda na kina mizigo. Ameshachoka vibaya hadi masaa 6. Uvuke kwa jina la Yesu. Kufika jioni hata huongei na mtu, umekuwa mkali mno. Yaani maombi, yaani mtu amekuwa mkali mno kama mbuni. Natangaza kuvuka tena hiyo hatua kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa unafunga siku 2, uvuke tena hizo siku 2, uende kwenye siku 3 zaidi. Watu wa Ninawi walikuwa wananyonyesha, lakini walifunga siku ngapi? Siku 3, na Mungu akageuza mambo. Tunarudi katika Waamuzi sura ya 6. Bwana yuko pamoja na wewe, wewe nani? Shujaa. Huyu shujaa alikuwa anaishije? Wakati wengine wameogopa, wakati wengine wamejificha, wakati wengine wanahofia maisha yao, yeye alikuwa anapepeta ngano. Kwa hiyo uvuke kwenye hatua ya maombi ya kupangiwa. Si nilikuwa nagombezana na hawa wapendwa majuzi hapa. Unaenda nao kwenye mkutano, watu hawawezi hata kukesha. Watu hawawezi hata kufunga hata siku 3, unawaona tu. Unaona unajiona funga mpaka mdomo unakauka huko hapa kanisani. Mpaka sauti inapotea, unakuwa mpole hata kama ulikuwa mkorofi. Maombi yananyoshaga watu. Ukimwona mtu mkorofi, wewe mfungishe maombi. Macho yanalala, yaani hayo macho ya juu juu kama breki za ndege yote yanashuka hivi, yaani mpaka unakuwa unamhurumia tena, labda atakufa leo, na hakuna kufa. Maombi ni kiboko ya kiburi, kwa sababu kiburi, inasema Biblia yako, kiburi cha nini? Uzima mwili. Hata watoto wako anza kuwapigisha maombi, hawatakufa siku 2. Mpaka wewe wanakutoroka, wanaenda kunywa unga kama nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Huku unawafuatilia, unawaambia nikikukamata. Ukifunga kila kitu huwa ni kitamu. Yaani ukiona kama muhogo unasema jamani. Unaweza ukawa unatembea njiani huku macho yako chini kama kuku. Unaangalia huku hata yani ungekutana kama muhogo kana miaka. Hapo hapo unaanza kumshukuru Mungu. Nataka unisikilize, kuna viwango lazima tuvuke tena. Kuna mahali tumekaa sana. Maombi ya siku moja tumekaa sana. Maombi ya masaa huko na kula kula umekaa sana hapo. Kuna miujiza haitatokea mpaka upige hatua nyingine. Yesu akasema namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Inasema Biblia yako, Bwana malaika akamtokea akamwambia, Bwana yuko pamoja na wewe shujaa. Akauliza swali la kwanza, ikiwa Bwana yuko pamoja nasi, mbona yametukuta haya? Inawezekana hata wewe unajiuliza haya. Kwa nini unapitia haya kama umeokoka? Kwa nini unapitia haya kama kweli Mungu yupo? Ninasema uvuke tena kwa jina la Yesu. Uvuke tena hiyo level kwa jina la Yesu. Kuna matatizo hayawezi kuondoka ukiwa kwenye level fulani. Inahitaji uvuke level hiyo.
Jina la Yesu uvuke tena. Unapovuka tena unaenda kusaidia watu wengine zaidi. Kadri unavyovuka ndivyo utakavyowasaidia wale ambao unawaacha nyuma. Kadri unavyovuka ndivyo unavyokuwa daraja la watu wengine. Bila wewe hawapiti. Bila wewe hawatavuka. Bila wewe hawatafunguliwa. Bila wewe hawawezi kuachiliwa. Bila wewe hawawezi kupona. Anahitajika mtu aliyevuka tena akavuka tena. Na mimi nasema uvuke tena kwa jina la Yesu. Kila viwango vya mapepo uvuke tena, viwango vya wachawi waliokuwa wamekuzoea. Tangaza leo, ninavuka tena hicho kiwango kwenda kiwango kingine. Kama ni darasani ulikuwa unapata B, uanze kupata A. Kama ulikuwa unapata D, haleluya. Pengine ulikuwa ni mzee wa masikio. Kuna wale wazee wa masikio, yani unakuta yani amewekewa na kichwa na masikio. Halafu akiulizwa nyumbani, umekuwa wangapi? Anasema mimi nimekuwa watatu kutoka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu, niko tayari kuvuka tena. Kila nilipokuwa nimekaa muda mrefu, niko tayari kuvuka tena. Niko tayari kuondoka hapo kwa jina la Yesu. Yesu nisaidie kuvuka tena kila nilipokaa muda mrefu, iwe kwa kushikiliwa. Maana kuna watu unashindwa kufunga, kumbe umeshikiliwa. Ukitaka kufunga siku hiyo wanakuja wageni, utaacha kuku na samaki, unasema acha nikwale, nitafidia siku mbili. Unalamba. Siku zikifika hiyo unafunga kufunga, nitafunga Jumanne, unasema nitafunga siku ya waimbaji. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho tayari umewekewa limit. Na ukitaka kujua lazima utang'ang'ana sana kuvuka hapo na unashindwa. Unahitaji nguvu, unahitaji.